مثل أحمد في الكونين نهواه، من مثل أحمد في الكونين نهواه.
Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiona mifano ya Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani alipokaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hao Wakristo, Mtume alikaa vipi na Mayahudi. Tumetangulia siku safari ametueleza yule kijana kwa kumtumikia nani? Mtume na yeye wa Kiyahudi. Kijana amtumikia. Sasa lugha iliyokuweko mwanzo, mtoto wa Kiyahudi na Mayahudi wamefanya Mtume vitimbi vingi, tunajua sisi, lakini babake akamruhusu mtoto wake akamtumikia Mtume. Na Mtume akamwacha kwa baba Myahudi, usiingie ndani ya nyumba yangu, wewe ni najisi ya la anaendelea. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtangaza yule kijana awe Muislamu. Na babake yule kijana, kwa sababu Mtume amekaa na vizuri na kijana wake, alimwambia nini wakati wa kufa? Ati Abul Qasim, eh? Msikiza Abul Qasim. Mtume alhamdulillah alladhi anqadhahu minan nar. Hiyo ni mfano Mtume kwa vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam kulipita jeneza na Myahudi, jeneza. Kupita jeneza ya Yahudi, Mtume akasimama. Na kisa hiki kitatolewa na Qais ibn Sa'd na Sahl ibn Hunayf, alikuwa Qadisiyah. Sasa imepita jeneza, wakasimama. Huyu nani? Qais ibn Sa'd na Sahl ibn Hunayf. Wakaambiwa innahuma min ahli ardh. Hao makafiri, watu wazima, sio Waislamu, wasimama jeneza hata mtu kwa Muislamu. Wala akasema nini? Faqala inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marat bihi janaza. Mtume alipita jeneza la Myahudi na Mtume akasimama. Aliposimama Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa Mtume, innahu yahudiyun, huyu ni Myahudi. Sababu sisi heshima ya Kiislamu, hata mtu alio hai, hata jeneza likipita mtu amekufa, ufanye nini wewe? Usimame. Na si Muislamu peke yake, Mtume ametufundisha hapa mpaka nani? Myahudi. Mtume alimsimamia. Akaambia Rasulullah, innahu yahudiyun, huyu ni Myahudi. Mtume akasema, alaisa nafsa, je, hili lilokufa si roho? Hili lilokufa si binadamu na yeye? Tuheshimu roho, tumhurumie binadamu pia ameondoka huyu. Kwa Mtume aheshimu mpaka wafu wasokuwa Waislamu, watu walio hai, si walio hai mambo kazi. Lakini Mtume alikuwa na heshima ya hali ya juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna kadhia ambayo kwamba inajulikana ni kadhia ya Khaibar. Mtume Khaibar alipofanywa vitimbi na wale walipojiunga na Ahzab, akampiga Mtume vita, Mtume akapambana Khaibar, Mtume akapata ushindi, akapata hasara, akapata taabu yote aliyopata katika Khaibar, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatahammali yale mazito yalikuwa Khaibar. Kuna mazito gani? Kuna masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiitwa Abdullah ibn Sahl na Muhayyisa. Kwa Abdullah ibn Sahl na Muhayyisa ilikuwa ni watoto wa Ibn Amr, walikwenda Khaibar. Walipokwenda Khaibar kwa sababu ya njaa, shida ya maisha, walipofika huyu Muhayyisa akakupotea kwake, akirudi ampata mwenzake Abdullah ibn Sahli ametupwa ndani ya shimo, au wengine ametupwa ndani ya kisima na yeye ni maiti, ndani ya ardhi ya Khaibar, ndani ya ardhi ya Mayahudi. Ule akauliza Mayahudi walikuwa Khaibar, ni nani ambaye kwamba alomuua Ibn Ami yangu huyu? Nani alomuua Abdullah ibn Sahli? Jamaa hataki kusema. Yule bwana akafanya kitu kuwa akamzika Ibn Ami yake. Alipozikwa akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah, ndugu yangu ameuawa ndani ya Khaibar na ameuawa katika ardhi ya Mayahudi, na ihtimali kubwa anaoketi pale Mayahudi tu. Kwa hivyo Myahudi ndo amemuua huyu Ibn Ami yangu, kwa hivyo tunataka kisasi kilipizwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka akafuatana nao mpaka Khaibar. Yeye Mtume yuko huko na huyo Muhayyisa na ndugu yake aitwa Huwaisa, alikuwa mkubwa, wote ni Ibn Ammi alikuwa, na ndugu yake Abdullah ibn Sahl aitwa Abdurrahman ibn Sahl alikuwa ni mdogo. Alipofika kwa Mtume yule Abdurrahman ibn Sahl akataka kuzungumza yeye mwanzo, Mtume bala azungumze mkubwa, wewe ni mdogo, mwacha azungumze Huwaisa. Huwaisa ndo mkubwa, azungumze yeye. Sasa wallahi ndugu yetu amekuja hapa ameuawa kwa ardhi ya Mayahudi, kwa hivyo Mayahudi watukule kisasi. Mtume aliwaambia nini? Mtakula mayamini 50 katika babu al-Qasama. Ule mayamini 50 ya kwa nyinyi mna hakika kwa huyu fulani, tena kwa kuna mtu hapo amesimama, kwa huyo mliomuona Myahudi ndio alomuua ndugu yenu. Kisha kusema hivyo tutakula kisasi. Lakini Masahaba nao walikuwa ni wa kweli, akasema Rasulullah, hatukumuona kumuua, tumemwona ndugu yetu kuna ameuawa na huyu amesimama. Hatuwezi kula mayamini kwa jambo tusilio hatukuliona. Tumemwona amekufa, lakini kumuua hatukuona. Mtume akasema basi kanyie hamwezi kula yamini, siku zote mdai hula yeye yamini mwanzo. Hamutaki sasa atakula yamini almudaa alayhi. Wapeni Mayahudi leo mayamini. Rasulullah, Mayahudi watu si Waislamu, mayamini gani? Mayamini ya Kiyahudi hatutaki kupewa mayamini na Mayahudi. Mtume kutengeza zile njia na nini, na walioa ni mtu wao. Mtume akazengea ngamia wa sadaka wa zaka, akawanunua kwa pesa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawapatia wale kina Abdullah ibn Sahli, kina Huwaisa na Muhayyisa na Abdurrahman ibn Sahli, akapata kama hii ni dia ya ndugu yenu waliouawa. Sasa walioua ihtimali kubwa ni Mayahudi, ardhi ni ya Khaibar. Mtume alioua ni watu upande wake, ilikuwa Mtume aseme ima tutaua au mtatoa dia, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kutengeza mambo akatoa yeye Mtume dia ili wale Mayahudi wasidhurike, ile uhusiano wake Mtume na wale Mayahudi wa Khaibar usivunjike. Angalia ni kukaa na watu vizuri kiasi.